Kiasi ambacho Baba ametupatia. Kuna kitu utaona, kuna nuru utaiona katika maisha yako ya ajabu. Nataka tujifunze Wagalatia. Kama tunaweza somewa kuanzia 1, tutasomewa mpaka mahali kidogo, alafu tuanze kuangalia nini kilicho ndani ya Wagalatia. Kabla hatujaanza kitabu cha Wagalatia, ni Paulo ndiye mwandishi, ni barua ya Paulo kwa Wagalatia. Unaitwa waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia. Na Wagalatia ni kanisa ambalo lilikuwa kule Antiokia. Lilikuwa kule Antiokia. Na Antiokia leo ni pande za Uturuki, kule Uturuki. Na Antiokia manake ni wa mataifa. Ni wa mataifa. So Paulo aliandika habari ama barua kwao kwa ajili ya neema ya Kristo iliyokuwa juu yake ili awafundishe. Maana Paulo ameitwa kwa ajili pia ya kueneza injili katika mataifa, na alifanya kazi nzuri. Alifanya kazi nzuri. So tusomewe. Nasemaje?
Wagalatia 1 kuanzia 1.
Yeah.
Anasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Yeah. Yeah.
Na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba.
Yaani barua zilikuwa zinaanza na salamu nzuri mno. Ndio salamu za leo, ukisalamiwa unaanza kuambiwa acha dhambi, na wewe umeokoka. Sasa unashindwa hii salamu ni habari njema kweli? Lakini unasikia salamu ambayo imejaa neema kweli.
Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Kristo Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu.
Yeah.
Utukufu na yeye milele na milele. Amina.
Yeah. Unaona hiyo ni salamu ya kwanza tu. Wakati mwingine najifundisha hizi barua ni nzuri. Unaona salamu? Ha? Salamu ya leo unasikia msalamie fulani, lakini umwambie acha kitu fulani. Sasa hiyo si salamu. Imekuja salamu, lakini ndani ya hiyo salamu kuna masharti fulani, kuna sheria. Msalamia lakini umwambie asifanye hivi na hivi. Masharti.
Na mstari wa 6 anasema nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
Kumbe watakatifu ama waamini wameitwa katika neema ya Kristo.
na kugeukia injili ya namna nyingine
Sasa nataka usikie, anasema na kukeukia injili ya namna nyingine, na kukeukia injili ya namna nyingine, injili ya namna nyingine.
wala si nyingine,
Alafu tena anarudi anasema kwamba wala anasemaje?
wala si nyingine,
Wala si nyingine. Unajua amesema na kukeukia injili ya namna nyingine. Alafu tena anarudi anasema wala si nyingine.
lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Kumbe kulikuweko na watu ambao wanawataabisha waamini watakatifu. Anaposema mambo ya injili nyingine, manake injili nyingine inahusisha torati, inahusisha sheria. Mtu anakuhubiria Yesu, lakini ndani ya hiyo injili anachanganya na sheria. Anakuhubiria neema pamoja na sheria, vinakuwa ni viwili. Anaposema ni injili nyingine, kwa sababu sheria imechanganywa ndani. Anaposema si injili nyingine, manake ni pure gospel ambayo ni neema kabisa, ama anafunua neema katika maisha ya watu. So anasema si nyingine. Anaposema si nyingine ni kwa sababu inamtaja Kristo, na inakuwa ni nyingine kwa sababu unapoambiwa ama watu wanapoambiwa Lazima watairiwe. Inakuwa ni injili nyingine, inakuwa si nyingine kwa sababu ya Kristo, alafu inakuwa ni nyingine kwa sababu watu wanaambiwa lazima watairiwe ndio wampokee Yesu Kristo. Alafu anasema wako watu wa wataabishao. Watu hawa wataabishao walikuwa wanalitaabisha kanisa kwa jinsi gani? Yaani mtu anaambiwa hata kama umeshampokea Kristo, anaambiwa lazima sasa utairiwe. Na kama hujampokea Kristo, anakuambia kwanza tairiwa ili umpokee Kristo. Sasa kutairiwa kulikuwa ni kwa sheria. Alama ya kutairiwa ndio iliyokuwa inaonyesha kwamba wewe ni Myahudi, wewe umeokoka au wewe ni Myahudi. Lakini watu wa mataifa hatukuwa na sheria kutairiwa. Sawa, Wayahudi ndio walikuwa na agano la mambo ya kutairiwa, lakini watu wa mataifa hawakuweko na agano kama hilo. Haleluya. Sawa, walienda kusema nao watu, kulikuwa na watu wengine katika kundi, kulikuweko na watu wengine katika kundi ambao walienda kusema na waamini. Waamini ni wale ambao wamemwamini Kristo akapokea wokovu. Sasa walienda kusema nao habari za kutairiwa. Sasa unaposikia kutairiwa, manake sheria, wanakuambia sheria kwanza, alafu ndio upokee Yesu Kristo. Sasa walikuwa miongoni mwao, walikuwa miongoni mwa waliokuwa wanahubiri habari ya Kristo, walikuwa miongoni mwao. Sasa Paulo anazungumza mambo utayasikia pale mbele, utayasikia pale mbele. Hebu endelea kidogo.
Mstari wa 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni,
Anahusisha malaika, anasema isipokuwa sisi au malaika,
malaika wa mbinguni.
Ya.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Ya. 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 Na alaaniwe.
Mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Ramia tu hapo. Injili waliokuwa hao ni watu wa mataifa. Uelewe hili kanisa lilikuwa Antiokia. Na hii barua inaelekea watu kanisa la ambalo watu walikuwa wa mataifa, si Waisraeli. Si Waisraeli, walikuwa ni watu wa mataifa. Sasa Paulo anasema maana watu wa mataifa walipokea wokovu wao kwa njia ya neema pasipo matendo ya sheria. Sasa Paulo anasema kwa sababu kuna watu wanawataabisha baada ya kuwa mmeokoka, baada ya kuwa mmemwamini Kristo, wanawaambia mshike sheria, mshike torati ya Musa. Sasa anasema kama watakuja watu kama hawa, anasema maanake walikuwa wanatoka miongoni mwao tu, miongoni mwa watumishi waliokuwa wanahubiri Kristo, wanatoka ndani. Sasa anahusisha malaika kwa sababu malaika ndio walihusika kwa kupeana torati kwa Musa. Ndio sababu anasema hata kama ni malaika, kumbe malaika anaweza kuja pia na injili yake. Unafaa uwe mwangalifu, anaweza kaja na injili usimkubalie. Anasema na alaaniwe. Na kama kweli anasema na alaaniwe, naweza sema tu ni kwamba wahubiri wengi wanaishi kwenye laana kwa jinsi kwamba wanahubiri injili nyingine ambayo unaambiwa usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii. Ili uonekane kwamba umekamilika katika wokovu, lazima kuna vitu wache. Maanake hiyo inaitwa injili nyingine. 2 Timothy chapter 1, 2 Timothy chapter 1, 8 to 11. Nafikiri tunaendelea kutengeneza msingi alafu tusame kidogo. 2 Timothy chapter 1, 8 to 11.
2 Timothy chapter 1 verse 8 to 11 anasema, basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu,
Usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu.
wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi,
Ya. Ya. Unaona, hatukuitwa kwa mwito mtakatifu kwa sababu ya matendo yetu sisi. Ni kwa neema. Neema maana yake ni kwamba ni kitolewacho bure pasipo kufanya kazi yeyote.
nasema bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Ya, tumeokolewa kwa neema yake Kristo.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele,
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Ufike 11.
na sasa inadhihirishwa na kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti
Ya aliyepatili mauti
na kuufunua uzima
na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
na kutokuharibika kwa ile Injili,
Yaani Injili inapatili mauti, inafunua uzima. Yaani ukiamini, anasema, yaani ukiamini Injili, Injili inapatilisha mauti na inafunua uzima. Yaani kazi yako ni uamini Injili. Maanake Injili ni uweza wa Mungu ambaye inaleta wokovu katika moyo wa mtu.
ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu.
Amina, haleluya. Ukiamini Injili inafunua uzima, alafu inafunika mauti, inaondoa mauti. Injili ni uweza wa Mungu ama ni nguvu ya Mungu. Inaokoa watu kutoka kwa magonjwa, inaokoa watu kutoka kwa dhambi, inaokoa watu kutoka kwa umaskini. Yaani ni Injili, ndani ya Injili kuna uweza, kuna nguvu. Ukiamini inapatilisha shida, unaona ushindi katika maisha yako. Haleluya. Na inakupatia uzima tena. Ndani ya Injili kuna uzima. Injili ni neno la Kristo. Injili ni neno la Kristo. Injili ni neno la Kristo. Linapatilisha mauti na kufunua uzima. Injili ni neno la Kristo. Unaposikia Injili, maanake ni habari njema inayohusu Yesu Kristo. Kando ya hapo hakuna Injili. Pasipo Yesu basi Injili hakuna. Hakuna habari njema kando ya Yesu. Maanake Injili imefichwa ndani ya Kristo, ama Yesu ndiye Injili. Yesu ndiye anahubiriwa, Yesu ndiye anafunuliwa katika maisha ya watu. Maanake ukombozi unatokana na neno la uzima ambalo ni Injili. Ukombozi unatokana na neno la uzima ambalo ndilo Injili. Hapo ndio kuna ukombozi. Nashukuru tumefunzwa asubuhi kuhusu ukombozi. Ukombozi unatokana na maneno ya uzima ama neno la uzima. Manake kama kuna shida yote katika maisha yako, unaposikia haya maneno ya uzima na uyaamini, hiyo shida inaondoka. Hiyo shida inakosa kuondoka tu wakati ambapo hauyaamini maneno ya uzima. Lakini unapoamini maneno ya uzima, shida inaondoka. Mauti yanaondoka kwa wote ambao wanamwamini Kristo. Hawako katika mauti, wamepita kutoka mautini, wameingia uzimani. Haleluya! Maana wametawaliwa na uzima. So tuelewa kwamba Paulo alikuwa mtumishi, alikuwa mtumishi wa haki. Haleluya! Paulo alikuwa mtumishi wa haki, hakuwa mtumishi wa sheria. Yeye alikuwa mtumishi wa haki, haki ipatikanayo kwa imani. Tusomee Wagalatia 1:16.
Mstari wa 16 anasema hivi: alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu,
Kumbe Yesu anadhihirishwa katika maisha ya wanadamu.
ili niwahubiri mataifa habari zake.
Ili ahubirie mataifa habari zake.
Na anasema mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
Anaposema watu wenye mwili na damu, anamaanisha Wayahudi wenzake, wale wamesaliwa katika Uyahudi, Wayahudi tamu kabisa. Anasema hakufanya shauri na watu wa damu na mwili, maanake Wayahudi. Unaimaliza eh? Wagalatia 2:1-2.
Anasema kisha baada ya miaka 18
Anasema kisha baada ya miaka 18
nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami.
ya
Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleze.
Unasikia? Hebu soma namba 2 vizuri.
Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa,
Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa.
nikawaeleze Injili ile niihubirio katika mataifa,
Sasa
lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure.
yeah. Wacha niseme kwa historia kidogo ndio uelewe. Paulo baada ya kuwa ametokewa na Kristo miaka alipokuwa, wakati Paulo anaenda Dameski, kuna wakati mmesoma tu maandiko yanasema kwamba alitokewa na mwangaza akaanguka. Sasa Paulo anapoandika, maanake simepita miaka 14. Simepita miaka 14 ndiye analeta habari hii. Baada ya miaka 14 ni baada ya Kristo kumtokea. So Paulo alikwenda, aliambiwa aende Yerusalemu kwa wale mitume wengine. Elewa, Paulo hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliokuwa na Yesu face to face. Yeye alikuja kuitwa baadaye baada ya kuwa Yesu alishatoka na kupaa. Sasa Paulo aliambiwa na Roho kwamba aende Yerusalemu. Unaposikia Yerusalemu, huko ndiko kulikuwa na mitume wengine, wale wanafunzi waliokuwa na Kristo. Paulo aliambiwa aende kwao. Maanake Paulo hakuwa Yerusalemu, anaambiwa aende sasa Yerusalemu. Maanake alikuwa anafanya injili nje ya Yerusalemu. Sasa anaambiwa wakati umefika, nenda Yerusalemu. Aende kufanya nini Yerusalemu? Nami nilikwenda. Kwanza anasema kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Tito alikuwa mtaifa. Tito alikuwa mtu wa mataifa. Sasa akachukua Tito na Barnaba waende kule. So nami nilikwenda kwa kuwa nalifunuliwa. So hakuenda kwa shauri lake. Alifunuliwa kwamba aende Yerusalemu. Na waelewe Yerusalemu kulikuwa kuna kina Petero, kulikuwa kuna kina Yakobo, akina Mathayo, akina Yohana walikuwa Yerusalemu wakihubiri Yerusalemu kuhusu Kristo ambaye amefufuka ama injili ya Kristo. Sasa anasema alifunuliwa aende kufanya nini? Nikawaeleze injili ile nihubirio katika mataifa. Kumbe Paulo anaambiwa ende Yerusalemu, uende uwahubirie wale mitume wa Yerusalemu, akina Petero, uende wahubirie injili ambayo nimekufunulia wewe kuihubiri katika mataifa. Kumbe hawa mitume wa Yesu Kristo akina Petero walikuwa wanahubiri injili nyingine. Paulo ndiye amefunuliwa neema. Neema imefunuliwa na Paulo. Paulo alipoenda kwa watu wa mataifa alimfunua Kristo aliyefufuka. Watu wakamwamini wakapokea wokovu. Lakini mitume waliokuwa Yerusalemu, akina Petero, hao walikuwa wanahubiri injili kwa wale ambao wametahiriwa. Paulo naye akahubiri injili kwa wasiotahiriwa. Elewa, watu waliotahiriwa ni watu wa sheria, Wayahudi. Paulo anaambiwa ende wafundishe injili ya neema niliyokufunulia, nikawaeleze injili ile nihubirio katika mataifa, lakini kwa faraka kwa hao walio wenye sifa. Anaposema kwa hao walio wenye sifa, hii inadhihirisha nini? Kwanza anasema kwa faraka. Maanake Paulo ilikuwa aende akutane na mitume, akutane na wanafunzi wa Yesu, akina Petero, akina Yakobo, akae na wao, alafu aanze kuambia kile Mungu amemfunulia, aanze kuwaelezea kuhusu injili ambaye imejikita katika neema. Anasema nini? Anasema walio wenye sifa, maanake waliokuwa na Kristo. Maana hao ndio walikuwa na sifa sana kwamba tulimuona Kristo face to face, wewe utatuambia nini? Sisi tulikuwa na yeye kabisa. So walikuwa watu ambao wana vyeo kabisa, maana walikuwa pamoja na Kristo anapokufa. Alafu anasema kwamba au napika mbio bure. Napika mbio bure. Tuelewe kwamba Paulo anapoambiwa aende Yerusalemu, Injili ambayo Paulo alihubiri ilikuwa inafunua neema, lakini wale wengine walijikita katika torati. Maandiko yanasema mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mafundisho haya yalikuwa yamejikita katika torati. Maana walipokuwa na Yesu, ukisoma Matthew chapter 5 kuanzia 11 kwenda huku, kuna injili ya awali ya ulimwengu. Yesu anaambiwa kale mliambiwa hivi, lakini mimi nasema hivi. So bado walikuwa wanaenenda katika injili ya awali ya ulimwengu. Paulo naye akawa amefunuliwa kuhusu neema ili apate kuwafundisha neema ya Kristo. Hiyo verse 3 usisome. Hiyo Wagalatia 2:3, hiyo ina Tito. Tito alikuwa mtaifa ambaye maana yake ni Myunani. Alikuwa mtaifa. Tusomee Wagalatia 2:7 mpaka 8.
Anasema hivi, bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
Yaani Paulo alipokuwa anawafundisha hawa jamaa injili, kunawezekana kulikuwa na upishi kadhaa, kulikuwa na upishi fulani. Anamwambia Paulo, utatuambia nini? Lakini Paulo anaandika anasema nini? Walipoona nini?
bali kinyume cha hayo walipoona ya kwamba nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
Walipoona nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, manake wa mataifa.
kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Kumbe Petro alikabidhiwa injili ya walio, ukisikia ya waliotahiriwa ni Wayahudi, ya wasiotahiriwa ni wa mataifa.
Mstari wa 8, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa.
Yeah. Yeah.
Tena soma mpaka mstari wa ngapi?
Umesoma 8.
Nimesoma 8. Mstari wa 9 anasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa Yakobo,
Baada kuwa wameiona neema ambayo Paulo amepewa, kumbe maana ni kitu kilichukua muda kidogo. Paulo hakuenda tu hivi na kuwaelezea jamaa wakakubali. Maana yake ilichukua muda akiwafundisha kuhusu neema. Neema ni mafunzo kabisa. Kuijua neema kabisa ni fundisho kabisa, ni class. Lazima ufanyike kuwa tu mwanafunzi kabisa, ndio utaiona neema sasa. Neema huwezi kuijua kwa siku moja. Lazima utafundishwa tu kabisa. Utakapoiona hiyo neema sasa ndio utaiunga mkono. Maana watu wanasema tu tuko katika neema, lakini hawaijui neema. Ni vibaya sana kusema, hebu sikia. Ni vibaya sana kusema mimi nimeokoka, Yesu ako ndani mwangu. At the same time unasema nangojea Yesu mawinguni. Umechanganyikiwa. Yaani unasema Yesu yuko ndani mwangu, at the same time ukitembea kidogo Yesu yuko mawinguni. Ni kama pia kusema hivi, Yesu aliichukua dhambi ya ulimwengu, at the same time unasema tutubu dhambi, ama tushughulikie dhambi. Unatuchanganya. Yesu alichukua dhambi huku tutubu dhambi. Yesu yuko ndani mwetu huku tumsubiri Yesu mawinguni. Hakuendangi hivyo. Kama yuko ndani mwako, yuko ndani mwako. Haleluya. Mwamini aliye ndani mwako, huyo ndiye aliyekuokoa. So anasema walipoona neema aliyopewa
Yakobo na Kefa na
Yakobo, Kefa na Kefa ni ndio Peter.
Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo,
So unaona wenye sifa kuwa ni nguzo.
walinipa mimi na Barnaba mkono wa shirika ili nasi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Wow. Walipoiona neema ambayo Paulo amekabidhiwa, wakamuunga mkono. Mkono wa shirika manake walikubaliana na yeye na wakamwambia sasa wewe enda kwa watu wa mataifa na sisi tuende kwa watu wa tohara, watu wa sheria. Sasa sikia Matendo ya Mitume soma 15:1. Lakini kama utaiandika unaweza isoma kwa wakati wako yote ndio upate picha iliyomo ndani. Tutasoma tu moja kwa ajili ya muda.
Matendo ya Mitume 15:1.
Ya.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa
Hebu sikia, hebu anza vizuri. Wakashuka watu waliotoka wapi?
Uyahudi.
Kuna watu walitoka, ukisikia wakashuka watu kutoka Uyahudi, maana yake ni watu ambao, nataka tu nifuate vizuri, maana kuna mahali tunaenda. Nitakapokuwa nikikonga vitu hapa usianza kuangalia kama unashangaa. Uwe umeona nimeanzia wapi na naenda wapi. Watu wanaotoka Uyahudini, ukisikia wakashuka watu kutoka kwa Uyahudi, maana yake ni watu wa sheria. Ni mitume wa Yesu kabisa, lakini bado walikuwa wamejikita katika kufundisha Torati. Walikuwa wanachanganya Yesu humu ndani na neema, alafu wanakuja wanaingisha Torati humu ndani. Sasa sikia, nataka uone tofauti ya neema na Torati, tutajua tu.
Aha.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Nataka kusikia point. Watu wakatoka Uyahudini. Waliotoka Uyahudini akina Yakobo, akina Petero, wametoka Uyahudini, wanaenda kufundisha watu ya kwamba msipotahiriwa. Hebu sikia, kama unasikia msipotahiriwa, na akina nani ambao wanaambiwa msipotahiriwa? Watu wa mataifa. Maana yake hao walikuwa watahiriwi. Sisi hatukuwa, mtaifa hakuwa na agano ama sheria yote ya kwamba atahiriwe. Hatukuwa na agano lolote. Sasa jamaa wanaenda kuambia kwamba msipotahiriwa hamwezi fanya nini? Si kama unanipata. Usipotahiriwa huwezi fanya nini? Huwezi okoka. Sheria, sema sheria. Hiyo inaitwa sheria. Ni kama kuambiwa hivi, wewe unakuja umesikia Injili na unataka kumpokea Kristo, alafu unaambiwa hivi. Naelewa kutahiriwa, wewe unaelewa kutahiriwa. Wanaume mwenye mko hapo mnaelewa kutahiriwa vile ni uchungu. Sasa ni kama kuambia mtu hivi, kama unataka nikuombee wokovu, hizi nywele ambazo umezishuka lazima usiangushe chini ndio upokee wokovu. Na afadhali nywele usikii uchungu, kutahiriwa nimekuambia ni uchungu. Ni kama kuambiwa unataka Yesu, ndio lazima uwache kitu fulani ambacho unakifanya na uongeze na hiki ambacho unakifanya, alafu ndio upokee wokovu. Ai, huo ni msiko. Yaani huyu Yesu anataka mpaka niache vitu ndio ni aingie. Yaani ndio utahiriwe ndio Yesu aingie. Lakini leo Paulo ametumwa kwa wasiotahiriwa na wanahubiriwa, lakini waliotahiriwa kina Petero wanakuja wanakuambia lazima utahiriwe ndio upokee wokovu. Vitu viwili tofauti, hizi ni injili mbili tofauti. Injili, nataka unielewe vizuri. Injili moja inadai kutoka kwako, injili nyingine inaachilia wokovu bure pasipo matendo yoyote. Injili ni mbili. Yaani moja inadai lazima uache hii, lazima uache hii, lazima sio uache family planning. Kama unatumia family planning, unaambiwa kama unatumia lazima uache kwanza ndio Yesu aingie. Lazima uache hii na hii ndio upokee wokovu. Lakini Paulo akatuma kwa wasiotahiriwa. Hakuna mahali anawaambia tahiriweni. Paulo anawatandika Injili, anawafundisha Kristo, alafu wanaamini, wanapokea haki kwa imani. Wokovu ni kwa njia ya imani, si kwa njia ya matendo ya sheria. Haleluya. Hebu soma pale namba 10. Hiyo tu, hiyo namba 10. Nataka hii ni conversation baada ya kuwa wanaongea. Hebu sikia hapo. Namba 10 inasema, namba 10.
Mstari wa 10 anasema, basi sasa mbona
Inasema basi sasa mbona
mnamjaribu Mungu
mnamjaribu Mungu
na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi
na kuwekwa kongwa juu ya shingo za wanafunzi?
ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu kama Bwana Yesu vile vile kama wao.
Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa Juu ya shingo za wanafunzi. Kumbe unapoambia mtu lazima utahiriwe ili upate wokovu, ni kuweka kongwa juu ya shingo lake, ni kuweka mzigo juu yake. Unapoambia mtu lazima nywele utoe ndio wokovu upate, ni kama kuweka kongwa la utumwa juu yake. Unapoambia mtu ili ukae katika wokovu lazima uache vitu fulani ndio ukubalike mbele za Mungu, maanake unataabisha. Maandiko inasema unamjaribu Mungu kwa kuweka kongwa katika shingo za watu. Na hizo injili ndio zinafuma leo, hizo ndio zinafuma katika mataifa. Na hata wasungu naweza sema wanajaribu sana. Wewe sikia wasungu wanaambia watu ambao wameamini, wacheni hii, sijui mfanye nini. Hii vitu vimejaa huku Afrika.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi.
Kwa sababu hiyo mimi naamua. Hebu sikia, nataka unielewe vizuri. Hapa penye tumeanza Matendo ya Mitume 15, kwa sababu ya hawa jamaa Wayahudi kabisa, wanafunzi wa Yesu, wanaenda kwa watu wameokoka, alafu wanaambia lazima mtahiriwe. Kulikuwa na mjadala mkubwa, kulikuwa na mabishano. Ndio nimesema uisome tu kwa utaratibu. Kulikuwa na mabishano mengi, ikabidi wapepane, waende wapi? Waende Yerusalemu ili wafanye nini? Waende kujadili huu mjadala, Paulo akiwa miongoni mwao, ili wapate suluhisho. Je, ni kweli lazima mtu atahiriwe ndio aokoke?
Nasema tusiwataabishe
Tusiwataabishe
wale waliomgeukia Mungu katika mataifa.
Tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa.
Maanake anasema anayekufundisha sheria na kutaabisha.
Yeah. Anayekufundisha sheria anakutaabisha. True kabisa. Ati unaambiwa usile kitu fulani, unaambiwa usioe, ati usioe. Naposema hivi kuna mafundisho mengi kwamba kuna watu wamekatazwa waoi, kuna watu wameambiwa vyakula fulani msikule. Unataabisha mtu aliye ndani ya Yesu unapomwambia kwamba acha hii, wacha hii. Wewe ndiye uliyekufa msalabani kwa ajili yake. Yesu aliyekufa msalabani hana matai juu ya waaminio, anawajua kwamba ni wanao kwa sababu ya imani. Juzi tumekuwa tukiongea na mtu, nilipokuwa tunaongea kaniambia, "Pastor, sasa unamaanisha wokovu ni rahisi sana?" Nikamwambia watumishi wahubiri ndio wamefanya wokovu kuwa mzito, ndio wamefanya wokovu ni mgumu. Mtu ameokoka kwa imani yake, alafu unaanza kushirikisha sheria ndani na kumwambia kwamba lazima uache hii, hii si nzuri, hii si mbaya, inakupeleka jehanamu. Itakupelekaje jehanamu wakati maandiko inasema anayeamini amevuka toka mautini, ameingia katika uzima? Haleluya! Na kuna siku ukiwa ndani ya Yesu utapatwa na kifo cha roho. Wewe uko ndani ya uzima milele na milele. Yesu amekukalia. Yesu hatoki mawinguni. Wanaomngojea Yesu atashuka mawinguni, watangojea miaka mingi, lakini Yesu najua kwamba alisharudi, anakaa ndani ya mwamini. Haleluya! Furahia Yesu ambaye umempepa, furahia kile umepepa ndani mwako. Yesu ako ndani mwangu, sisubiri mwingine kutoka mawinguni. Ndio sababu watu watangojea, alafu unakufa unaondoka. Wengine wanakuja wanangojea Yesu mawinguni, wanatoka wanaenda. Yesu yuko ndani mwangu. Haleluya. Maandiko inasema hamjui kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hamjui kwamba miili yenu ni nyumba ya Mungu? Jameni, anakaa ndani mwenu. Anasema katika John chapter 14:23, mtu anayesikia maneno yake yakikaa ndani mwake, basi yeye Yesu Kristo na Baba wanakuja wanafanya makao ndani mwake. Sasa kama Baba amefanya makao ndani mwako, wewe unangojea uende mbingu lipi? Maandiko inasema tulifufuliwa pamoja na Kristo tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya! Maanake unapoingia kumwamini Kristo unaketishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho. Maanake Kristo anakuwa ndiye mbingu yako. Unakuwa mbingu ya Kristo maana anakaa ndani mwako. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo.
Tusome hivi, hebu ngoja kidogo. Hebu soma 24.
24 anasema hivi: kwa kuwa tumesikia kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao,
Maneno yao ya sheria.
wakipotosha roho zenu, ambao sisi hatukuwaagiza.
Yeah. Ehe, na 25.
25 anasema sisi tumeona vyema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo.
Na 26.
26 anasema watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah. Alafu soma Ephesians chapter 2 8 to 9.
Waefeso 2
8 mpaka 9.
anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu,
Anasema hiyo haitokani na nafsi zenu, si kwa juhudi yako wewe.
ni kipawa cha Mungu,
Manake wokovu ni zawadi. Neema hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
wala si kwa matendo,
Wala, hebu sikia vizuri, wala si kwa matendo.
mtu awaye yote asije akajisifu.
Maana kama ni kwa matendo watu wanajisifu sana. Kusema sika watu wanasikianga acha hivi vitu. Maana wanasema mmeokolewa tu kwa neema, kwa njia ya imani tu. Wala si kwa matendo yenu. Mtu asijisifu. Maana watu wanajisifu sana. Unasikia mimi navaa skati refu. Mimi navaa skati inafika kwa miguu. Mimi nafunga kitambaa nikienda kanisani. Nafunika mwili wangu vizuri sana. Maanake nina kibali mbele za Mungu. Wewe mtu ovyo. Mimi sishuki, siweki earring, sijipaki. Nakubalika kwa Mungu. Haukubaliki kwa Mungu kwa sababu haufanyi hivyo. Unakubalika kwa Mungu kwa sababu ya kile Yesu alifanya kwa ajili yako pasipo kukushirikisha. Hakuna mtu aliyekuwa amestahili duniani, wote walikuwa wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, lakini kwa sababu ya neema. Neema ilikuja kwa sababu gani? Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu anapoenda msalabani, hakuna hata aliyekuwa mkamilifu hata mmoja. Wote walikuwa wamekufa katika dhambi.
Amplified imeweka vizuri, nasema for it is by free grace.
Yeah. Free grace. Free, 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 free.
Kwa mabano ameweka God's unmerited favor that you are saved.
Yeah. Yeah.
Kwa mabano ameweka delivered from judgment and made partakers of Christ's salvation. Nasema through your faith,
Through your faith.
and this salvation is not of yourselves. Kwa
Imagine wokovu si kazi yako jameni.
mabano anasema of your own doing, it came not through your own striving, but it is the gift of God.
Yeah. Wokovu is just a gift.
Verse 9 anasema not because of works.
Not because of works, matendo ya sheria.
Kwa mabano ameweka not the fulfillment of the law's demands.
Umesikia? Not the fulfillment of laws demand. Yaani unajua law inasemaje sheria? Si mmesoma sheria ya Musa vile inasema usiibe, usiue. Ni sheria ujue ni nyingi, usione ni 10 tu. Sheria ni zaidi ya 10. Zingine mpaka wenyewe tunatunga mpaka leo. Tunazitunga. Anasema wokovu wako hautokani kwa wewe kufulfill sheria.
Anasema lest any man should boast. It is not the result of what anyone can possibly do, so no one can pride himself in it or take glory to himself.
Haleluya. Watu tumetapishwa sana. Neema Haitokani na mtu. Wokovu tulio nao hautokani na akili zetu ama akili ya mtu au maamuzi ya mtu. Sisi hatujachangia chochote katika wokovu wa neema. Wewe hakuna kitu umechangia. Wewe kila ulisikia tu ni habari njema ukaikubali, ukaia.